Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu. Nimerekodi video hii fupi kuonyesha kwamba ufugaji sio gharama kubwa sana. Watu wengi, vijana wengi wanashindwa kutumia fursa hii kwa kuogopa kwamba kuzani lazima uwe na mtaji mkubwa milioni kwenda mbele, kwa kufikiria ujenzi wa banda na namna ambavyo utaendesha. Lakini unaweza kuanza na kidogo. Mimi banda langu ni la kienyeji sana, la kawaida sana, lakini ninauza mayai, ninauza kuku, ninakula, ninapata pesa, ninajikimu baadhi ya mambo. Hawa ni kuku ambao wamelalia, hawa ni wa kienyeji, wanaitwa kuchi. Lakini pia haya ni mayai, haya ni mayai kama unavyoyaona, na ni banda la kienyeji sana. Hivi ni viota ambavyo nimevitengeneza mwenyewe, ambavyo havina gharama, sio vile vya kununua dukani. Ili hapa ni toolbox, unaliweka mchanga, wanakuwa kuku wanaogelea humo, wanaogelea humo mchanga, lakini wengine wanakuwa wanataga pia humo humo. Kwa unaona kuna mayai hapo, ukiangalia vizuri utaona mayai wanakuwa wanataga. Kuna sehemu kama hizo hapo nyingine wanakuwa wanacheza humo. Hapo kwa kuna mayai kuku ameshatotoa ametoka. Ni banda la kawaida sana, banda la kawaida sana ambalo unaweza na wewe pia ukafanya. Nimerekodi ili kukuonyesha kwamba sio gharama na unaweza. Unaweza ukiamua unaweza. Hawa ni baadhi ya kuku ambao tuko nao. Hawa ni kuchi, chotara, kuku wa kienyeji, wa kisasa. Wamechanganyikana sehemu moja kwa sababu ni banda la kienyeji kama ninavyokukumbusha, la kienyeji sana. Yaani usiogope kusema mimi siwezi kwa sababu sina pesa, wanahitaji pesa nyingi. Hapana. Chakula chao hiki kama unavyokiona ni pumba ambazo nimezichanganya na mashudu ya alizeti, unga wa mifupa, pamoja na mavumbi ya dagaa. Kwa hiyo nimechanganya hapo, ndio chakula hiki unachokiona ambacho wanakula. Na maji ni maji tu ya kawaida, bora tu yawe maji safi ambayo ni masafi, maji ambayo hata wewe mwenyewe unaweza kuyanywa. Unaona banda hili nimefanya kulikandika na udongo, na vile ni viungo, nimezekwa viungo. Yaani si gharama, ukiamua unaweza, ukiamua unaweza. Hapo utaona nimeweka mchanga mwingine hapa. Huu mchanga nimeweka ili wanapokuwa wametoka kucheza hapo nje, wameshashiba chakula, wameshakunywa maji, wanaingia kwenye kimvuli, wanaogelea vumbi. Unajua kuku wanapenda sana kuogelea vumbi. Wanapenda kuogelea vumbi. Unaona wengine wako juu kule wanawika. Unaona namna hiyo. Basi hivi ni viroba nimegongelea kwa pembeni, hivi ni viroba, hayo ni makuti. Yaani ni gharama ndogo. Kiroba ni shilingi 300. Unashindaje kufuga ukisema kwamba eti kufuga ni gharama? Sio gharama ukiamua na unapata pesa nzuri. Wewe angalia kuku kama huyu hapa utamuuza shilingi ngapi? Hebu niambie, jogoo kama huyu hapa utamuuza shilingi ngapi? Sasa hivi hapa wapo kama 50. Ina maana ukisema ni wauze mna zaidi ya 800,000 kwenda mbele. Ina maana unaweza kutengeneza pesa nzuri. Unaweza kutengeneza pesa nzuri. Kwa hiyo mtumishi mwenzangu, ndugu yangu, jamaa yangu, usikae kinyonge, usikae kinyonge, na basi Mungu awabariki sana.